Habari, karibu tena katika YouTube chaneli yetu, chaneli ambayo umekuwa kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo. Lakini leo utakuwa nami Farida Othman kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Na kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi
Na kuomba gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno tu subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu. Lakini pia kwa wale new member au watu wote ambao mnaendelea kutufuatilia katika YouTube channel hii, na pindi ambapo linatokea tangazo, basi naomba utazame tangazo hilo kwa muda wa sekunde kadhaa. Usiskip tangazo hilo. Baada ya hapo uende direct katika mafunzo yetu. Itakuwa ni njia mojawapo ya kutusapoti sisi na tukakupatia kile ambacho kilichokuwa bora. Nimekuambia nitakufundisha namna ya kupamba bibi harusi kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini bibi harusi anawahi saluni? Anawahi saluni kwa sababu makeup mara nyingi inakuchukua muda mrefu. Na kama ambavyo umeshazoea katika mitandao ya kijamii, huwa tumezoea kuona videos yenye dakika 3, dakika 10. Labda unakuta ni makeup imefanywa kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, lakini kwa muda mchache sana. Haina maana kwamba ile video imefanywa kwa muda mchache kiasi hicho, hapana. Naomba usiwe mvivu au usijisikie vibaya kutazama video hii ambayo kwa siku ya leo itakuwa ni ndefu, lakini pindi utakapotazama video hii basi nakuhakikishia utajifunza vitu vingi sana. Sinto hii ikatakata au sinto iweka fupi, nikiwa na maana kwamba nitakuwekea video ambayo itakuwa ni ndefu lakini yenye kuonyesha kila kitu ambacho unastahili kukiona, kuliko nikuwekea video yenye dakika 10 ambayo vitu vingine hautoviona. So let us start. Tizama video hii kisha like, share na comment. So tutaanza kwa kuchora wanja. Wanja nitatumia wanja wa penseli kama ambavyo unaona. Nitatumia kwa kufuatisha nyusi zangu. Lakini katika wanja unaweza ukatumia wanja za aina mbalimbali. Unaweza ukatumia wanja wa jeli nikiwa namaanisha ule wanja wa lulu, lakini pia unaweza ukatumia wanja wa penseli kama ambavyo natumia mimi hapa kwa siku hii ya leo. Na makeup hii itakuwa ni ya bibi harusi wa Kiislamu. Zipo makeup nyingi ambazo tayari nimekwisha kukuonyesha, nimesha kuonyesha bibi harusi wa Kikristo, makeup ya send off, makeup ya engagement, lakini tutizame ambayo ni itakuwa ni ya bibi harusi wa Kiislamu. Kwa kupitia makeup hii unaweza ukamremba bibi harusi wa Kiislamu au hata mwali. Yes. Kwa baada ya kuchora wanja wangu nitatumia concealer ili kushape wanja wangu. Na ninaposema concealer, concealer zipo za aina mbalimbali, lakini kuna products za aina mbalimbali, lakini mimi siku ya leo nitakwenda kutumia Morphe concealer ili kunyoosha wanja wangu. Tunatumia concealer ili kunyoosha wanja wangu, nikiwa na maana kwamba tunaenda kuupa ule wanja shape, kwa sababu wanja wetu bado haujanyooka na tunataka wanja ambao utakuwa umekaa katika hali nzuri. So tunyooshe wanja wetu. Kwa bado naweka wanja wangu vizuri. Kwa unaona kama kitendo tu cha wanja kinaweza kachukua dakika kadhaa. Sio kwamba unajua kuna watu wengine unapoona kwamba video imeenda haraka, labda makeup nzima imechukua labda dakika 10, kwa unakuta na yeye katika hali ya kawaida anataka itumie dakika 10. Hapana. Yes, naomba kwanza nikuchore concealer afu nitaendelea kukupa maelezo ambayo nilikuwa nahitaji kukupatia.
Na katika concealer, kama ni mweupe hakikisha unatumia concealer nyeupe, lakini pia kama ni mweusi hakikisha unatumia concealer nyeusi, na kama ni maji ya kunde hakikisha unatumia concealer ambayo sio nyeupe wala sio nyeusi. Nitaanza kuchora upande wa chini kama ambavyo unaona. Brush yangu ni ndogo, lakini mbele inakuwa kama ina engo. Kwa nitanyoosha vizuri na chora mstari ambao utakuwa umenyooka kama ambavyo unaona nachora wanja wangu siku ya leo. Kwa nitaisambaza concealer yangu kwa kutumia brush kama ambavyo unaona. Brush yangu ni ya round, ni nzuri, huwa mara nyingi napenda kutumia katika kusambaza concealer. Lakini pia kama hauna brush hii, unaweza kutumia brush hiyo hiyo ya wanja kusambazia concealer yako. Kwa nitachora na upande wa juu. Kwa upande wa juu nitachora ili kunyoosha wanja wangu vizuri kabisa. Yes. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kwa kawaida watu wameshazoea kuona kwamba mtu anaweza akaona labda makeup akadhani kwamba tunachukua muda mchache sana. Sio kweli. Hatuchukui muda mchache kiasi hicho kama ambavyo unaona katika mitandao mbalimbali. Mara nyingi makeup inachukua muda ambao ni mrefu. Yes, na kwa siku hii ya leo na bado nazidi kukuthibitishia kama ambavyo unaona bado tunachora wanja. Kwa baada ya wanja tutakwenda kupaka eyeshadow yetu katika macho. Lakini pia katika upakaji wa eyeshadow za kwenye macho, mara nyingi kwa upande wa mabibi harusi tumekuwa tukiangalia rangi ya nguo ambao wanavaa. Kwa mfano siku ya leo nitakwenda kutolea mfano, mimi nimefunga lemba ambalo ni la kijani lakini ni ina gold. Kwa hiyo nitakwenda kumechisha eyeshadow yangu katika ile rangi ya kijani, nitakwenda kuimechisha na rangi, ya kwenye macho, nikiwa namaanisha kijani pamoja na gold. So naomba utizame ni jinsi gani ambavyo nitakwenda kupaka hii eyeshadow yangu. Yeah. Kwa lakini kabla sijapaka eyeshadow nitaendelea kuusafisha wanja wangu ukae katika hali nzuri, lakini pia sio tu katika hali nzuri, wanja ulingane, nikiwa na maana kwamba pia uwe katika hali ya usafi.
Yeah, mbali na hapo, wanaohitaji kujifunza darasa la live, si tupo Tegeta Azania, tupo jijini Dar es Salaam. Ada yetu ni nafuu sana, tunafundisha kwa shilingi 50,000 tu. Tunafundisha makeup pamoja na malemba kwa shilingi 50,000 tu. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji labda kama ni kusuka, kuseti, kubana nywele, tunafundisha kwa shilingi 200,000 kwa muda wa wiki 2. Lakini pia kama utahitaji full course, nikiwa na maana kwamba makeup, malemba, kusuka, kila kitu, tutakufundisha kwa shilingi 250,000 kwa miezi 3. Yes. Na katika makeup, naomba uzingatie sana sana swala la wanja. Wanakwambia makeup ni wanja. Unajua hata unapokutana na mtu, kitu cha kwanza lazima utizame zile eyebrows zake, nikiwa namaanisha kwamba ule wanja wake umekaa vipi. Kwa baada hapo utajua kwamba makeup yake it's nice, it's good. Yes. Kwa hiyo twende tukapake shadow yetu. Kwa kama ambavyo nimekwambia tutamechisha. Kwa nitamechisha eyeshadow yangu. Yeah, tumechisha na rangi ya kitambaa chetu. Kwa nita blend kwanza concealer ili ikae vizuri katika jicho langu. Na unapofanya makeup zingatia swala zima la usafi. Makeup ni usafi. Makeup na usafi inaendana sana. Kwa sababu unapofanya makeup katika hali ya uchafu uchafu sijui nini, kwa wakati mwingine hautopata muonekano ambao ulikuwa unatamani kupata au una wish kupata, kutokana utakuwa umechafua uso wako au umechafua makeup yako. So tukapake eyeshadow yetu. Kwa hiyo nitapaka rangi ya gold kwa upande wa mbele. Yes, hiyo hapo ni gold. Kwa nitapaka upande wa mbele. Yeah, nitapaka na upande mwingine. Kwa huku naendelea kupaka eyeshadow yangu ikae vizuri. Kwa wanaohitaji vifaa vya makeup tunaviuza kwa bei nafuu sana. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa 0657 29 26 50. Mbali na hapo, Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman kama ambavyo tunatumia katika YouTube. Yes, nitapaka rangi ya kijani. Hapa, yeah. Rangi ya kijani nitapaka upande wa nyuma. Kwa hiyo baada ya kupaka upande huu mwingine nitapaka na upande wa kushoto.
Kwa hiyo nitapaka rangi zangu. Unapopaka rangi kisha inaonekana. Lakini hapo kuna makeup zingine za kufundisha jinsi ya kupaka rangi ambazo ni ziko nude, rangi zisizoonekana sana. Kwa upande wa juu nitapaka poda kama ambavyo unaona ili kuweka eyeshadow yangu iwe katika hali ya usafi. Kwa hiyo nitaendelea kuisafisha. Safisha vizuri kabisa. Then nitatumia wanja mweusi ambao ni wanja wa Lulu. Nitapaka pembeni kabisa huku ya jicho langu. Asitofikisha upande wa mbele, nitapaka pembeni sana. Ya, na unapopaka rangi zingatia rangi ikae katika hali nzuri, isiwe na mistari mistari, yani inaonekana kijani imeishia hapa, or gold imeishia hapa, mara nyeusi imeishia hapa. Yani isambaze kiasi ambacho kwamba itasambaa vizuri kabisa. Ya, baada hapo nitasafisha uso wangu ili kupata muonekano mzuri wa makeup yangu. Kwa nitasafisha uso wangu vizuri kabisa. Na natumia wipes. Kwa hiyo kama hauna wipes unaweza ukatumia kusafisha kwa tissue au hata kwa kitambaa ambacho ni kisafi, nikiwa namaanisha kwamba hata leso unaweza ukatumia. Yeah, sorry, mvua inanyesha lakini nitajitahidi sauti iwe juu kiasi ambacho uwe unasikia kile ambacho ninakielezea. Yes, kwa sababu mvua ni, by the way, ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, so it's okay. Kwa baada hapo nitatumia glitter, nitatumia rangi ya kijani, lakini pia nitatumia rangi ya gold, nitaweka juu ya eyeshadow yangu kama ambavyo unaona. Nimeweka kijani na huku pia nitaweka kijani. Kwa hiyo gold nitaweka upande wa mbele, yes, kama hivyo. Kwa hiyo baada hapo tena lazima nisafishe uso wangu.
ili tuende tukachore eyeliner yetu, lakini pia pamoja na kubandika kope. Yes, nitasafisha uso wangu vizuri kabisa. Kwa hiyo nitachana nyusi zangu kwa kutumia maskara kama ambavyo unaona. Maskara yangu ni nzuri, pia inajaza kope kwa wale ambao wana kope nyingi zaidi. So lazima ubandike kope kwa sababu maskara hii ukiitumia inajaza sana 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 kope. Yes, kwa wanaohitaji kwetu wataipata kwa shilingi 6,000 tu. Yes, nafuta tena uso wangu. Nafuta uso kwa sababu vitu vingi vinakuwa vinadondokea usoni. Kwa hiyo ukifuta baadaye makeup inakuwa ni nzuri kuliko kupaka umepaka eyeshadow imedondokea kwenye ngozi, unaacha, unapaka eyeliner imedondokea, unaacha, baadaye unapakia foundation, una contour. Kwa hiyo mwisho wa siku hauwezi ukapata muonekano ambao ni mzuri. So katika makeup utazingatia swala zima la usafi. Usafi ndio utakao kukupa muonekano wako mzuri kabisa wa makeup yako. Baada hapo nitaenda kupaka wanja chini ya macho kama ambavyo unaona. Ya, nitapaka chini ya macho yangu. Na chini ya macho natumia wanja mweusi. Ya, zingatia hili. Chini ya macho tunatumia wanja mweusi. Kwa baada hapo nitachora eyeliner.
Na unapochora eyeliner, hakikisha eyeliner inanyooka. Yes. Yaani hakikisha unachora eyeliner ambayo inakuwa imenyooka kabisa. Kwa nitaichora na upande wa juu kabisa. Yes, baada ya hapo nitanyoosha wanja wangu vizuri, lakini pia baada ya kunyoosha nitanyoosha eyeliner yangu, alafu tutakwenda kubandika kope. Yeah, zingatia usafi katika makeup. Kwa hiyo nitanyoosha eyeliner yangu vizuri kama ambavyo nimekuambia. Kwa baada hapo nitabandika kope. Kope zangu ni za mkanda, lakini pia mara nyingi napenda kutumia kope za mkanda. Kope yangu ina gundi, kwa hiyo nitaipimisha kama ni size ya jicho langu. Kwa hiyo baada hapo nitaipunguza kidogo. Kwa hiyo nitatumia gundi, nitapaka gundi kwenye kope then nitaibandika. Nitapaka gundi kama ambavyo unaona hapo. Kwa hiyo nitaitenga sehemu ambayo nimechora eyeliner. It's just like simple, simple, simple issue. Yes. Kwa nitaishika ili kuigandisha kope yangu vizuri kabisa. Yeah, that's good. Nitabandika na upande wa pili. Watu wengine huwa wanatumia tweezer zile kwa ajili ya kubandikia kope, lakini mara nyingi mimi napenda kutumia sana sana vidole vyangu au mikono yangu mwenyewe, sababu unapotumia mkono inakuwa rahisi kujua wapi iko sawa, wapi haiko sawa. Na pia unapotumia mkono inakuwa ni safe zaidi, ni salama zaidi kwa jicho lako. Yeah. Baada hapo nitabandika upande wa pili, then we back. Kwa hiyo baada hapo nitapaka primer usoni, itanisaidia makeup yangu itakaa muda mrefu. Primer yangu ni lotion.
Nitaisambaza vizuri kabisa usoni mwangu. Nitasambaza uso mzima, na baada hapo nitatulia dakika 2-3, then nitaendelea kupaka ambacho kinafuata. Kwa hiyo baada ya primer tutakwenda kupaka foundation. Foundation zingatia rangi yako. Kama ni mweupe utatumia foundation nyeupe, lakini pia kama ni mweusi utatumia foundation nyeusi. Kwa hiyo nitaisambaza foundation vizuri. Isambaze kabisa foundation yako uso mzima, ikae vizuri. Na katika foundation usiwe na haraka, usiwe na haraka kabisa. Na katika makeup kwa ujumla usiwe na haraka. Just relax, fanya vitu vyako hatua kwa hatua, kwa sababu kila hatua lazima uipe nafasi hatua nyingine. Kwa kama ni foundation, ipe nafasi foundation, ipake foundation yako vizuri katika hali ya usafi. Kwa huku nitasambaza vizuri tu foundation yangu. Sitoingiza kabisa ndani ya nywele, ila usipake foundation kiasi ambacho kwamba mtu anaona tofauti, yani inakuwa kama umevaa nini, sio nitumie lugha gani, lakini foundation isambaze vizuri sana kila mahali ifike, kama ambavyo unaona mimi nasambaza hapo. Kwa nitaendelea kusambaza foundation yangu, sambaza vizuri kabisa. Kwa nitasambaza kabisa vizuri. Bado naendelea kusambaza foundation yangu. Blend, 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 blend it well.
Yes, kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kupaka foundation tutakwenda kupaka, tuta contour na ku highlight. Tunapo contour na ku highlight tunatumia concealer, nikiwa namaanisha kwamba tutakwenda kuchonga sura yetu, kuchonga pua yetu iwe katika muonekano mzuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo nitatumia beauty blender kama hiyo hapo, ni kisponge tu nitakikata vizuri. Kwa hiyo nita highlight sehemu ya mashavuni, sehemu ya mshipi wa pua, lakini pia sehemu ya juu ya mdomo na chini ya mdomo. Kwa wale ambao sura zao ni ndefu zaidi, unaweza uka highlight kwenye paji la uso pia. Yes, tutaanza kwenye mashavu hivyo kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nitasambaza vizuri kabisa. Na nikisha highlight, ina maana unaona tofauti kati ya shavu ambalo nime highlight na shavu ambalo bado sija highlight. Paka na kwenye chini ya kidevu. Kwa hiyo nitaendelea kusambaza concealer yangu ikae vizuri. Kwa hiyo concealer ina kazi nyingi, lakini pia katika kucontour tutatumia tena concealer nyeusi. Kwa baadaye nitacontour pua yangu kama ambavyo unaona, natumia concealer kucontour pua yangu. Nitachora mstari upande wa kulia na upande wa kushoto, lakini sehemu ya katikati ya pua itabaki na mstari ule ambao nime highlight. Yes, na unapo highlight na contour, hakikisha mistari yako inakuwa katika hali safi, usichore mistari yalokolea sana, yani mpaka ikawa sasa ni uchafu. Kwa kama ambavyo unaona pua yangu inaonekana kabisa imechongeka tofauti ulivyokuwa unaniona mwanzoni.
Nitakontour na sehemu ambapo nime mashavu yangu, nitakontour sehemu ya mashavu yangu. Yeah, baada hapo tutakwenda kupaka banana powder sehemu ambazo tume highlight. Hii tunaita setting powder, ni banana. Nitapaka sehemu ambazo nime highlight kwenye mashavu, kwenye mshipa wa pua, juu ya mdomo na chini ya kidevu kama ambavyo unaona. Baada hapo nitapaka poda usoni. Kwa hiyo kama ambavyo unaona sehemu ambazo tume highlight zinaonekana zaidi tofauti na sehemu ambazo nimecontour. Kwa hiyo sehemu za contour zinaonekana nyeusi nyeusi, lakini sehemu za ku highlight zinaonekana ni nyeupe. Kwa hiyo nitapaka poda hii uso mzima. Nitajipulizia finishing spray makeup yangu ikae muda mrefu zaidi. Nitasubiri dakika 2 ama 3 ili makeup yangu ijiseti. Yeah, upande wa chini ya macho nitatumia rangi ya blue blue blue.
Nitapaka na jicho hili jingine. Then nitaisambaza vizuri. So tutakwenda kupaka lipstick, lakini kabla ya lipstick nitapaka highlighter. So upande wa mbele nitaweka highlighter kidogo tu, sababu watu wengi wamekuwa wakipenda kuweka ming'ao sana katika makeup zao, na inakaa vizuri kwa kweli. Lakini kama hauna highlighter kama yangu, unaweza ukatumia tu eyeshadow ya kawaida. Nitapaka highlighter yangu. Baada hapo nitapaka lipstick. Nitatumia lipstick nyekundu, pinki na nyeusi. Rangi tatu, yes. Sambaza lipstick vizuri kabisa.
Kwa hiyo upande wa katikati naweka rangi ya pinki kama ambavyo unaona hapo. Nitaisambaza lipstick yangu. Pembeni huku nitaweka eyeliner nyeusi ili kushape lipstick yangu vizuri zaidi. Nitaweka eyeliner ya nyeusi kidogo sana pande pembeni huku.
Yes, so baada ya kumaliza hapa nitajipulizia tena finishing spray yangu. Aha, ambapo itanipa muonekano wetu wa mwisho kabisa. Yes, nitajispray. Oh, yeah. Yeah, na huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Kwa hiyo nitasubiri dakika 2 au 3 ili nikuonyeshe muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Na niseme kama umependa video yangu, video zetu, make sure una like, una share na una comment. Lakini leo ulikuwa nami Farida Othman. Vile vile unaweza ukatufuatilia Facebook, tunatumia Farida Othman, na Instagram tunatumia Farida Makeup Artist. Lakini pia Facebook tuna group ambalo ni la urembo, linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Unaweza ukajiunga pale, ukajiunga nasi. Lakini pia WhatsApp tunakuwa tuna group ambao tunafundisha watu masuala zima ya urembo. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta, ukatutafuta kwa 0657 292650. Ukaendelea kujifunza nasi, ukaendelea kuwa karibu nasi. Lakini pia kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini like, share, comment. Yes, na usisahau kama tangazo litatokea katika clip zetu, basi usiskip tangazo hili, tizama tangazo hilo kwa muda sekunde 2 au 3, sekunde 30 ili uweze kutusapoti sisi. Tunakuahidi kile ambacho kilikuwa bora zaidi. Lakini kama unahitaji vitu vingi zaidi, endelea kufuatilia ukurasa huu wa YouTube na akaunti yetu ili ujifunze vitu vingi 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 zaidi. Yeah. So, niwatoe shaka, nikiwa na maana kwamba makeup hii ukizingatia itakusaidia vitu vingi sana. Nimekuonyesha kila kitu kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Nimetumia almost lisaa moja. Enjoy guys.